Polisi huko Nyali, kaunti ya Mombasa, wamewakamata vijana 14 wanaoshukiwa kuwa wanachama wa genge la Wakali Chee katika mtaa wa Bombolulu. Maafisa wa usalama wanadai vijana hao walikuwa wanapanga kutekeleza mashambulizi katika maeneo tofauti ya Nyali na Kisauni. Polisi walipata silaha tofauti yakiwemo panga saba. Kevin Mutai anatuarifu zaidi.
Maafisa wa polisi walianza operesheni yao usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Vietnam, eneo la Bombolulu, baada ya kupata ripoti kwamba kulikuwa na kundi la vijana ambalo lilikuwa linapanga kutekeleza uhalifu. Polisi wanasema kuna mkazi ambaye alifika kituoni na kutoa habari iliyowasaidia kufika hadi mtaa wa mabanda ambao vijana hao walikuwa wamejificha. Hapo ndipo baadhi yao walikamatwa.
Akatupatia information ya kwamba leo kutakuwa na uvamizi na akatueleza mipango iliyopangiliwa. Afisa wangu walienda kwa ground kulingana na information, wakaelezewa manyumba, na ukweli ni kwamba tulifaulu na tukaweza kupata vijana 14. Wengine wao walikuwa kwa nyumba ambayo haijaisha, nyumba ambayo haina mlango.
Pia kulipatikana silaha yakiwemo mapanga na visu vitatu, huku ikidaiwa kwamba baadhi ya washukiwa ni wahudumu wa bodaboda ambao wamekuwa wakishirikiana na wahalifu kusafirisha silaha zao kabla na baada ya kutekeleza mashambulizi. Kwa sasa vijana 14 wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyali na watasaidia katika kukamatwa kwa wengine.
Tumefanikiwa sana kushika wakora wengi. Unakumbuka sio kitambo pale Likoni tulishika wakora na silaha mbalimbali, bunduki, magreneti na zingine. Wakati huu pia tumeshika hao ambao wanajitayarisha kufanya uhalifu. Kwa hivyo hiyo ushirikiano ndio tunaona inaanza kuzaa matunda hapa.
Tangu Agosti mwaka huu, zaidi ya washukiwa 3,000 wa ujambazi wametiwa mbaroni katika maeneo ya Nyali, Likoni na Kisauni. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.